La riadha ambapo awamu ya kwanza ya kujenga shule za michezo 290 humu nchini itaanza mwezi ujao, na kulingana na mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Bunge la Taifa Dan Wanyama, kila eneo bunge litakuwa na shule moja ya michezo ya kukuza talanta na pia kutoa fursa ya ajira kupitia michezo.
Ujenzi wa kambi za michezo 290 humu nchini utaanza mwaka ujao kulingana na Dan Wanyama.
The government has already budgeted for 37 sports academies across the country, whereby the young people will be able, when they are done with their school, maybe when they close their term, they will be actually selected to go into a sports academy now to get the technique and also to be coached further by the people who understand specific disciplines across the board.
Wanyama alikuwa akizungumza alipozuru moja ya kambi za riadha jijini Nairobi, huku akiwapa chipukizi hao viatu vya mazoezi. Kambi hizo zinaendeshwa na makocha wenye uzoefu.
This is a focus that all the talented young men and women are going to be all inclusive in these sports academies, including arts and film, because the sports academy will be all inclusive.
Kambi hizo za watoto zinazoandaliwa na shirikisho la riadha humu nchini kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo zinaandaliwa kila wakati shule zinapofungwa na zinaendelea kote nchini hadi siku ya Jumapili.
Na mimi nakimbia 100 meters na camp imekuwa vizuri, sio mbaya. Tulikuwa tunakimbia na tumefanya mazoezi vizuri.
Nimekuja camp, tuna train na train under coach Papecho Utawala Sprints Club. Aspiration yangu ni hopefully by 2027 LA Olympics, if we make it, if all will be well, then we'll be there.
Shirikisho la riadha humu nchini limekuwa likiendesha kambi hizo tangu mwaka 2017 na zimewakuza baadhi ya wanariadha mashuhuri wa humu nchini wakiwamo mabingwa wa Olimpiki Emmanuel Wanyonyi, Faith Kipyegon na Beatrice Chebet na pia bingwa wa dunia katika mbio za mita 800 Mary Moraa.